Beautiful ladies that I have here are from Breakthrough Chama, and Miriam Kimemia has brought me to Bombolulu. We've seen the good work they do with their salon, and now I'm here to get a feel of the journey they've had, the experiences they've had, and the blessings that they've had this far. Miriam, hawa ndio wanachama sasa.
Hawa ndio wanachama wa Breakthrough. Mimi ndio chairlady wao, na kusema ukweli sisi tunashukuru sana shirika la Algato ambao wametutoa mbali sana. Tulikuwa ni kina mama hawajiwezi, wakatutrain mambo ya biashara, wakatutrain mambo ya kuongea na wamama wenzetu Waislamu wa Kristo, wakatutrain mambo ya kutrain watoto. Tumefikia watoto karibu 8,000 na zaidi. Kwa hivyo shirika la Algato wametupatia pesa, tumefungua hiyo business, na sisi kwa bidii yetu sisi kina mama tukawa tunafanya pia table banking na kusaidiana hivyo. Sasa tunashukuru tumeinua, lakini bado tuna train wengine, tuna train wasichana kushona, kufanya mambo ya urembo, na hapo tuna wanafunzi kama 10 hivi ambao huwa tuna train kila weekdays.
If I may ask her, she's a bit younger than the rest. Eh? What motivated you to join Akina Mami and be part of the group?
Mimi mwanzo kabisa kujiunga na hawa kina mama ama kupenda sana kujiunga na kundi la Algato ni kuwa mwanzo mimi singesimama mbele ya watu. Sina ile, yani sina ile nguvu ya kusimama mbele ya watu kuongea. Muoga muoga. Sasa nikasema hawa wamama vile naona wakiendelea, pia mimi naweza kuwa kama wao, kwa sababu sioni wakitetemeshwa na jambo lolote. Nashukuru sana Algato kusema kweli nimeendelea. Siwezi juta kabisa.
How has the business been for the chama so far?
Biashara kweli yaendelea vizuri. Twashukuru Algato alitupatia msaada, tukapa hiyo pesa ya kufanya biashara. Sasa tukaona tuheri tufanye biashara ya pamoja, lakini nyuma pia tuna biashara zetu nyumbani kwetu. Katushikanisha pamoja pia tukakuwa na kina mama Miriam, maanake ilikuwa tuko sisi tu siwajua Waswahili, lakini tukakuwa na mchanganyiko. Ukikuwa na ule mchanganyiko wa pamoja, mambo yanakuwa mnaelewana, Waislamu na Wakristo wanaweza fanya kazi wakawa pamoja.
Whatever mnafanya kwa hii chama is very good. You know that mumekuja pamoja as a chama kufanya biashara, lakini still going back to the community and helping out. Na mnakaa vizuri sana. Hii uniform mnakaa mmependeza sana. So is it something huwa mnafanya kila mwezi mkikutana, mnakuja kama mmevalia uniform, ama hii ya leo ilikuwa tu kwa leo hivi?
Uniform tulipata, tuliona heri tukuwe na uniform vile tulikuwa tukienda kwa mikutano kwa ya Arigato. Sasa tukaona hii kikundi yetu tukuwe na uniform. Ndio tukaingia hapo kwa uniform. Sasa tukiingia uwanjani waambiwa Breakthrough, watu kila mtu ni smart. Si unaona kila mama smart. Waambiwa mwanamke kujiamini na mwanamke ataikana ukuwe mrembo. Hata kama hauna kitu. Mimi napika chapati na maharagwe lakini nataka nikuwe smart. Hata ukiambiwa huyu hana kitu huwezi amini sina kitu.
Na Mungu naye anasikia na naona kazi nzuri ambaye mnafanya, na kwa kweli baraka tu ndo itakuja hapa kabisa. Nikimalizia, ningependa kumwambia uwaeleze akina mama ambao wako nyumbani, wamama ambao wako katika area hii, wana watoto wako kwenye mihadarati na wanasikia uoga kujiunga na chama, unaweza kuwapea maneno gani ya kuencourage kuhusu chama?
Mimi ile jambo ningeweza kuelezea akina mama wale wako huko nje, wale wengine wameketi tu wanangojea, hata wanangojea mwenye, hata kuna mabwana wamekuwa walevi siku hizi, wamekuwa na mambo mengi. Unakuta mama ameketi kwa nyumba anawaza, ajui afanye nini. Mimi naweza sema msiketi ndani ya manyumba mkiwaza. Kuna mambo yako huko nje mengi sana mazuri, kwa sababu mahali popote pana bidii, Mungu anatokezea na anawasaidia.
Nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa na kwa ile kazi nzuri ambayo mnafanya, na kwa kweli on behalf of my crew and my team tunasema tunawatakia baraka mingi sana na muendelee na kazi nzuri, tukutane kwa other avenues.
It is true that a child is not raised by one person but by the whole community. And if wherever you are something is going wrong, come out, let's speak for these children, let us save the future, because the generation that we are having now are the future leaders and our children of tomorrow. Thank you so much for having us, and let us continue doing the good work that we are doing in our chamas, na tukutane tena. Asanteni sana. There's a lot of inspiration from these women indeed. Meanwhile, Njoro continues his exploration with the fishermen.
Ha! Niko Mombasa lakini siwadanganyi ati niko strong. Ule uoga uko kwenye mwili wangu ndugu zangu, mimi nawaambia uoga umenijaa bana. Sijazoea maji mengi hivi. Maji yakishapita karae mimi nayo tu inakuwa ni kama denderu na kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, muna survive aje kwa maji? Mimi niko na uoga kwanza, wacha nikwambie ukweli.
Sisi kulingana na watu wa pwani, shughuli zetu ni za baharini, tushazoea mambo ya baharini. Na kawaida tunavua huku ndani ya kriki na mpaka open sea huko deep sea tunavua.
Open sea.
Na hii ndio boti ambayo tunavyotumia kwenda open sea huko kuvua.
Hii.
Hii boti hii.
Na chama, kama tukiongelea hii group yenu ama chama, mko watu wangapi hivi tuseme?
Tuko watu 350, lakini huwa tunafanya registration kwa kila mwaka.
Edition kwa kila mwaka. Mtu anatoa tuseme kama pesa ngapi hivi?
Registration, kujiregister ni 500 na kurenew registration kila mwaka ni 200.
Sasa hao bado ni wanabaharia ama?
Yaani tuseme BMU ina comprise wavuvi, wachuuzi, kina mama karanga and others.
Mzee wakarangaji mpaka watumiaji.
Kuna watu wa kulipia hivi vyombo pia nao wanakuwa included kwenye BMU.
Mumekuwa na wakaidi wa sheria kwenye chama chenyu?
Wako wengi, wako wengi.
Wako wengi? Sasa mnafanya nini nao? Kama unakaidi sheria unafanyiwa nini sasa?
Na mtu anaadhibiwa kama pengine mtu tuseme kwa mfano ahudhurii mikutano, kosa mikutano mitatu tuseme, tunamtoa chamani.
Hamuna kama hii kupiga mtu fine, labda amekosa kuja mbili, amumpigi fine hapo labda.
Kupiga faini hatuna, maanake watu wenyewe hali zao ni za kichochole za kimaskini. Ukimletea kuhusu mambo ya pesa tayari tena ashaanza kurudi nyuma.
So nikuuliza, hii chama chenyu, hii chama yenye mko nayo, kuna vile imekusaidia ama imesaidia wenzako, unajua imesaidia?
Usaidizi tuseme kufana kulingana ni chama, tuseme kwa mfano umekwenda baharini na chombo chako, fishing gear yako pengine imepotea ama imeathirika, lazima una namna, unakuja kwa chama unaomba kama ni msaada bana, chombo changu kimeathirika, kama nyavu yangu imekatika, naomba mpate pesa kiwango fulani nikafanye marekebisho.
Sasa hiyo chama inakusaidia hapo, unalipa.
Chama inakusaidia.
Kwa hii boti inaona haina geji ile ya kuonesha mafuta.
Haina
Haina geji ya kuonesha mafuta. Ikikwamia hapa katikati ya bahari tutafanya nini?
tangi yake haina geji. Normally sisi tukienda na hii ikiwa tuna baharini, kama hii boti yetu tunajua inatumia 20 liter, tunaweka extra 20 liter tena.
Na kama hii chama yenyu mtu akikuja maybe afanye kazi hivi, apige kazi hapa akuwe mgonjwa, anaweza omba usaidizi kutoka kwa chama chenyu?
Anaweza omba, anaweza pewa, anasaidika.
Anaweza pewa? Anaweza saidika? Okay. Na hebu nikuulize juu sana, nyinyi mmekuwa kwa bahari sana. Hii nyama ya papa, papa uliwa kwanza.
Uliwa.
Nyama ya papa nasikia iko na manufaa mengi sana. Unaweza tuambie manufaa ya nyama ya papa?
Manufaa papa hutumika husaidia, manake ana mafuta yake hayo huwa yanasaidiwa kwa maboti hivi. Kwa mfano kama vile boti imepanda juu, zinatumika kama rangi huwa.
Kama rangi.
Waarabu sana ndio wanatumia hizo boti ambayo ile inapakwa kama rangi na kama vanish vile, ambayo ni mafuta kabisa
Okay. Fanish ile inasukuma inanyoroka.
Kuna huyu papa, kuna hizi fins zake hizi pezi.
mafuta.
Inasemekana hizi nyuzi za mtu kushonewa kama amekati, tuseme kwa mfano anafanya operation ya ndani.
Operation hiyo. Upasuaji.
Hizi pezi za papa semekana ndo zinatengenezwa zile nyuzi za kushonewa mtu ndani ya tumbo, ndani ya mwili.
Kuna hii samaki mtu kwa kimombo inaitwa mermaid. Mshapatana na mermaid ama hakuna?
Ni historia tu hiyo tunasikia, lakini ziko
Hiyo sisi tunasikia kama story tu.
Hamjui kama ziko?
kwenye bahari kubwa tu tunaosikia, hatujaona kwa macho.
Tunasikia ziko lakini hatujaona hivi kwa macho.
Na mnaamini ziko?
Hatujaiona.
Mnaamini ziko?
Kwa vile ni vitu vya baharini tuamini ziko.
Mimi siamini.
Kweli baharini ina vitu gani hizo? Ina vitu za maajabu hivyo sana.
Wadudu wengi sana mpaka sisi wengine hatujawaona hii miaka tumefikia.
Nasikia wana sayansi wasema hawajamaliza ni samaki baharini, kila kuna siku fulani waweza kaa wakapata samaki nyingine species mpya yani.
Oh, mpya.
Ndio hatari kwa.
Kuna samaki mmoja siku ile, kuna rafiki yangu tumekaa nao kikao, yeye ni diver, kazi yake ni kuzama. Huyo rafiki yangu ananiambia kuna samaki mmoja anaitwa cleaner fish.
Glina.
Huyo ni samaki mdogo tu saizi hii, lakini kazi yake yeye ni kazi kama anafanya kazi ya udaktari.
Samaki huyo. Udaktari aje?
Cleaner fish hata ukigoogle kwenye simu cleaner fish utaona.
So ina
Hicho kisamaki, hawa samaki wakubwa. Yaani ni kama daktari au samaki wakubwa wanakuja hospitali hapo kwake.
Ai.
Anaweza kuja papa, akishakuja papa pale anafungua mdomo, anaingia ndani huko anakula kula wadudu wale kwenye meno, anakula
Sasa huyo ndio daktari. Papa anakuja anasema daktari Kenya nimekuja.
Na hapo hiyo zone wakiingia hapo samaki unamwona zone of peace. Au samaki hata kama samaki wakali wa kupigana, lakini akifika hapo hawapigani, ni peace.
Wakienda kwa daktari.
Kila mmoja anahudumiwa, anayehudumiwa akimaliza anaingia mwingine anahudumiwa.
Ah.
Na hawamli huyo samaki, anaingia mpaka ndani ya mdomo.
Hawezi kula daktari. Hawezi kula daktari.
Anaingia mpaka ndani ya mdomo huyo samaki, anasafisha, anasafisha.
Hivi anapanua, nimekuja kwa papa hata
Anapanua samaki kinaingia, kinakula, kinakula, kinakula.
Kinamtibu.
Akimaliza anatoka, anajua ashamaliza, anashika njia na kwenda zake, anaingia mwingine.
I am very glad that the stories we got down at the coast are very inspiring. People are coming together in Chamas to gain a financial muscle, but also to change the community, one life at a time and one village at a time. The ladies I've joined today are entrepreneurs. They got an opportunity, took it up, formed a chama, and are now growing themselves in their businesses and them as individuals. Njoro, on the other hand, with the fishermen, had a nice time. Nimemwacha na wavuvi, lakini je, sijui kama atarejea nami ama tabaki huku huku akuwe mvuvi na akuwe mtu wa pwani, manake kutoka kizungumkuti. Thank you so much for joining us today. Until next week, kwaheri.